Halo.
Halo, habari yako baba?
Nzuri.
Nzula na Hukumu hapa ndani ya Radio Maisha.
Asante.
Umetuma ujumbe ukasema kwamba uko na jambo ndani ya Sizikwi Nayo.
Niko tayari.
Uko tayari kabisa.
Haya.
Leo ni zamu yako na Sizikwi Nayo yako ni gani?
Wiki na dadangu hapo.
Nzula.
Nzula.
Yeah.
Mimi niko na umri wa 30 years now.
Uko na?
30 years.
Uko na miaka 30.
Na huyu wife sasa hivi kuna 34.
O, mke wako amekuzidi umri?
Amenizidi umri. Sasa
Yeye yuko 34, wewe uko 30.
So, niko 30.
Huyu ni mke wako wa ndoa ambao umekaa naye kwa ndoa miaka mingapi ndugu yangu?
Si mambo na miaka, ni mambo na miezi 7, ni 7 months kutoka February.
Alright. Ni mmepatana mwaka huu.
Yeah.
Ako na 34, wewe uko na 30, anakuzidi 4 years.
Ananizidi na miaka 4 baba.
Ndoa ni ya miezi 7.
Ni ya miezi 7.
Mwanzo ilikuwaje? Mulikutania wapi? Je, mulichumbiana? Kulikuwa na courtship kati yako na yeye?
Mimi nilikuwa nimefanya kazi ya catering.
Yeah, umefanyia catering, yes.
Na sikuwa na mahusiano serious mpaka hiyo 2024, lakini nimekuwa nikichapa chapa kazi hapa na pale.
Oh, okay.
Hii kazi ya restaurant. Yeah. Sasa kwa kibahati nzuri ama bahati mbaya, tukakuja nikaenda kufanya kazi kwa yule yule wa pale mjini sasa restaurant kwa yule mama, kama akanifanya pale kama manager wake.
Hebu tulia kidogo. Huyu mwanamke ambaye unasema ni mkeo alikuwa manager au alikuwa boss wako?
Sasa kabla sasa itakuja kujulikana baadaye atakuwa ni yeye sasa. Sasa nilipata kazi tuseme tu kwa hiyo kwa restaurant, lakini sasa mahusiano sasa ni kati ya huyu sasa wife sasa itakuja kuelekea baadaye.
Okay, ulipata kazi katika hoteli, sio? Twende pole pole.
Tusipoteze line eh?
Pale kwa restaurant.
Hebu tulia na utulie, wacha kutembea. Nataka tuende pole pole. Ulipata kazi katika hoteli, sio?
Ehe.
Na ile kazi uliyopata eh?
Ambayo ilimilikiwa na huyu mama sasa.
Mama yupi alikupa kazi?
Yeye ambaye sasa amekuja kuwa bibi sasa.
Huyu ambaye amekuja kwa mkeo. Na wakati akupa kazi, yeye alikuwa nani katika ile hoteli? Alikuwa anafanya kazi gani katika ile hoteli?
Yeye ndiye alikuwa proprietor.
Okay.
Kwa hivyo si hoteli ni yake, pia yeye ameajiriwa.
Hapana.
Oh, she's the proprietor, sorry. She's the owner of the hotel.
Yeah.
Yeye ndio mwenye hoteli.
Yeye ndiye mwenye business.
Na wakati ukipewa ile kazi huko unajua kwamba yeye ndio mwenye biashara?
Nilijua ndiye mwenye biashara, lakini sasa nienda pale hivi katika ile ya kutafuta kazi nikaangukia hii kazi, akakuwa sasa ndiye mwenye kazi sasa.
Sasa wewe ulikuwa umeajiriwa kama nani katika ile hoteli?
Hapo sasa ni kwa kule tu pale ndani tu kama tu yani the running of the business, kama vile service hivi, lakini bado tu kulikuwa na upendeleo fulani fulani. Sasa uhusiano ukakuja sasa kuwa karibu karibu hivi, bado tu mimi nilikuwa single.
Kazi ambayo ulikuwa umepewa haswa ilikuwa ni ya kufanya wewe ulikuwa na hudumia wageni, ulikuwa unawasimamia wenzako kazini, ama your job specification ilikuwa ni gani?
Description.
Description ya kazi yako ilikuwa ni gani?
Ni kama supervisor wale wengine, sababu nilikuwa na ujuzi kidogo.
Hapo ndio nilikuwa nataka kupagusie. Kwa hivyo kuna wewe ni kama ulikuwa unasimamia wenzako kwa sababu wewe labda ulikuwa na ujuzi kidogo.
Sasa mambo ya purchasing, yani zile orders.
Yes.
Sasa kwa karibu karibu, sijui kwa kivipi huo uhusiano ukaanza yani kwa hiyo karibu karibu, yani mimi si kama mwajiri sasa, imekuwa ni kama yani kuna uhusiano wa kiurafiki urafiki hivi. Yeye akanijuza kwamba yeye ni single mother.
Wakakwambia yeye ni single mother.
Lakini mengine hakunielezea ku japo hakunielezea mambo mengine yote kutoka hapo sasa.
Kwa sasa Okay, wakati unaanza uhusiano na yeye, wewe ndio ulianzisha ama ni yeye alianzisha haya mahusiano haya?
Tukaendelea tu kuchapa kazi.
Ni wewe ulianzisha ama ni yeye alianzisha?
Hukumu ni kama tu ilikuja tu kitu natural natural tu bila hata
Oh, no, kila mtu alimfeel mwenzake.
Ni kama mlikuwa na rapport nzuri, mlikuwa na uhusiano mzuri kazini mpaka mkazoeana na mazoea yakavuka mpaka.
Nakafungua roho yake kaniambia ni single mother, lakini akaniambia ananipita na umri.
Lakini bado tu nilikuwa tu najihisi tu kuna ile kuvutiwa sasa.
Na wewe ulikuwa unavutiwa na huyu mwanamke, alikuwa anakuvutia?
Eh, sababu yeye japokuwa tu alikuwa single, lakini aliniambia single, lakini single mother.
No, na alikuwa anakuvutia kwa urembo ama alikuwa anakuvutia kwa sababu ako na hela na pia ni boss wako?
Ile courtesy tu, unajua hakuna mnataka na mtu tu uone tu mna uhusiano, una open up your heart, unaongea story, yani una tu mmezoeana tu mpaka ile, lakini hakuna mzaa mzaa yani ama kusupervision eti kama ti ni mwajiri wangu, inakaa tu kama ni mfanyikazi mwenzangu hivi.
Yani mpaka mkawa kama marafiki, ule ubosi haupo tena.
Hakuna uoga tena.
Na katika huu mchakato mzima katiba ulikuwa umesoma, eh?
Bado sasa ikakuwa hivi sasa tulipoendelea sasa ikakuwa sasa ameniambia sababu tufanye joint, iwe na joint tenant, tukahamie kule kwake sasa.
O, muishi pamoja.
Joint tenant, yani,
Ilifika mahali mpaka akapendekeza kwamba wewe utoke kwako uende ukaishi na yeye.
Ehe.
Na
Sasa katiba ilikuwa ishasoma tayari.
O, hapa tayari Hapa tayari ulikuwa ushasoma katiba na ukapenda.
Vipengele vyote. Vipengele vingi sana.
Ulikuwa umeangalia mpaka ukafanya promulgation.
Mpaka nasisitiza.
Ilikuwa imebaki kidogo ufanye impeachment, eh?
Ulikuwa umegusa milima.
Milima, ukagusa milima kweli mpaka ukafika juu ya mlima.
Eh, na sio ile ya Mount Kenya.
Endelea, endelea ndugu yangu.
Sasa mwezi wa tano ulipofika, mimi nikatoka town sasa nikaenda ushago.
Na
Kama vile tu
wakati unaenda ushago, kwa sababu kuna mahali unaruka, wewe uliitikia mwito wa kuhama kwako kwenda kuishi na yeye?
Tushakaa pamoja sasa, tenti ni moja.
Oh, Mlikuwa mshaishi pamoja?
Na alikuwa single mother mwenye watoto wangapi?
Sasa nitakujuza. Sasa mwezi wa tano sasa kutoka hiyo Februari sasa nikaamua sasa kwenda ushago, sijui ile tu kutembea kawaida kawaida, lakini sababu sasa tushazoeana, ni kama sasa mimi nimekuwa ni kama niko mdosi pale hivi. Mimi nikamwambia tu nita nyumbani mambo ya upanzi, nitakuwa tu ni to and fro, to and fro, nikirudi. Sasa nikamwambia tu ni mambo ya upanzi tu mwezi wa tano. Sasa nikaenda nyumbani nikakaa katika zile harakati za pale nyumbani. Kuna binti tulikutana naye tu katika zile hali zangu za pita pita za hapa na pale yani.
Ukakutana binti.
Binti mwingine sasa ambaye nitakuja kuelezea baadaye sasa alikuwa ni yule binti na jinsi mambo yalivyoenda.
Binti.
Na sasa wakati huu umeenda kwenu nyumbani lakini.
Eh, niko shags sasa, siko town.
Huyu binti ni mtu ulikuwa unamjua kutoka kule nyumbani ama?
Sijamjua hata hiyo mada wao nyumbani, sikuwa na kufahamu, lakini kama vile unajua area fulani, lakini kile kalijua tu.
Na Alikuwa na miaka mingapi?
Huyo binti.
Mm.
Alikuja kunielezea kwamba alijifungua akiwa mtoto mdogo sana, sababu yeye wameachana na binti yake tayari. Bibi yeye ako 34, msichana ako 20 years. Alimzaa akiwa mtoto mdogo sana, sasa alafu akaendelea na masomo.
Nauliza huyu binti uliyekutana naye kule ushago alikuwa ni binti wa miaka mingapi?
20.
Oh, alikuwa mtoto wa miaka 20.
Si
Ehe, ukakutana na binti umeenda ushago kufanya
Sikuwa namfahamu, lakini sasa kutoka kwetu kwenda kwa hiyo binti distance kidogo. Tukaanza tu uhusiano tu kimzaa mzaa mzaa mzaa, lakini sijui viliendaje sasa tukakuja kama tukapendana na huyu msichana yaani sijui kimzaa mzaa tu, mimi amevutiwa na mimi, lakini bado tu at the back of my mind najua kwamba kuna mtu ambaye ako pale mjini ambaye ni mwajiri wangu, pia ni mpenzi wangu ama
Na wakati ukiwa mjini, ukiwa huko nyumbani kwenu na unafanya haya yote, bado mlikuwa unawasiliana na huyu mpenzi wako ambaye ni bosi wako umemwacha mjini, sio?
Eh, tulikuwa tunawasiliana, lakini hofu yangu ni kwamba vile kunipita umri sasa, mpaka yule msichana tukazoeana naye mpaka wakati kisha kuna wakati sasa alikuja nyumbani na nikafanya introduction pale nyumbani.
Wewe wakati uko nyumbani na umekutana na huyu binti tayari ushampeleka mpaka kwenu ukamtambulisha.
Ile tu ikamjuza wale jamaa wa nyumbani.
Na ulimtambulisha kwa watu wa nyumbani kwenu kama mkeo ama kama mtu ambaye unataka kumwoa?
Tunahitaji sasa kama mjawana tunamhitaji huyo, si mtu ambaye Una proposal.
Ni kama mtu ambaye unataka kumwoa. Yeah.
Proposal.
Lakini ulitambulisha kama mtu ambaye uko naye kwenye mahusiano ambaye ungependa kumwoa rasmi awe mkeo, sio?
Na wakati unafanya hivi tulia, wakati unafanya hivi kuna mtu mwingine umemwacha mjini ambaye pia ni unaishi naye kama mkeo.
Kwa hivyo in short ulikuwa unachepuka.
Lakini
Endelea.
Sasa huyu binti tulipoendelea naye sasa ikabidi sasa mpaka mapenzi yalinoga tu mpaka tuseme kusema hakika mpaka kile kipengele kingine nikakisoma pale.
Huko kwengine pia umesoma katiba.
Kwa hivyo ulisoma katiba ya mama wa mjini na ukasoma katiba ya mtoto wa kijijini.
Ambaye sasa ni binti yake, na sasa bila mwenyewe mimi kujua kama
Hebu ngoja kwanza. Huyu binti uliyekutana naye ushago ukienda kupalilia ni na ukasoma naye katiba ni mtoto wa yule mkeo uliyemwacha mjini.
Ehe, lakini sikuwa na ufahamu kabisa.
Hey, ndugu yangu wewe tunakupeleka Kismayo wewe.
We. Kwa hivyo in short you left your wife in the city, ukaenda ushago, ukapatana na msichana wa miaka 20 ambaye ukaingia naye ukaenda naye kimapenzi. Alafu baadaye ukaja gundua kwamba ni yule mtoto ambaye mke wako wa 34 years alimzaa mapema akiwa mtoto mdogo.
Ehe, hatujafika hapo sasa. Last month sasa huyu zilikuwa tu na mawasiliano, labda nilikuwa naepa tu naenda hit and run, mimi narudi tena, naenda huko Shags hit and run, narudi tena.
Hit and run. Ulikuwa unaenda ushago unafanya hit and run.
Sasa, last month.
Unaenda ufanye ushago unatembea na kienyeji, unakuja mjini unatembea na kuku wa grade.
Sasa grade, nafikiri grade ni yenye iko nyumbani sasa.
So ulikuja kwa sababu ya muda, eh?
Sasa
Ulikuja juaje kwamba huyu binti ni mwana huyu mwanamke ambaye ni bosi wako mkeo?
Wacha nikumalizie sasa. Last month sasa huyo binti akanipigia simu akanijuza kwamba ako na ball ya miezi 5.
Ako na ball?
Hapo sasa ikakuwa sasa ni ako na ball ya miezi mingapi?
5.
Miezi 5 sasa. Sasa mimi nikakuwa kwamba tukaendelea tu hivyo, mimi niko na wasiwasi sasa. Last month ndio ndipo niliingiza sasa. Last week hiyo iliyopita sasa. Hiyo binti akaambia mamake kwamba ako katika hali ya ujauzito. Kwa sababu sasa ile aibu sasa hataki kuja, hataki kuishi nyumbani sasa, ataka kuishi wapi?
Kwao.
Kurudi nyumbani hapo na aibu, arudi aje wapi? Aje mjini sasa. Sasa kizaazaa kilikuja sasa. Alipokuja kufika pale hivi, kumbuka hii mpenzi kama ilikuwa iko secret. Alipokuja pale hivi, akakuja pale kwa hoteli, lakini sasa mama sababu ya ile ujasiri wake akaona kwamba huyu msichana amfanyie nini? Amrentishie wapi chumba chake. Sasa kama pale kazini, hiyo binti afahamu kwamba huyu mama kuna huyu mzee, na huyu mama ajui kwamba ile binti huyu jamaa akampatika nyumba.
Na wewe at what point ulijua kwamba umelala na mama na mtoto wake?
Mimi mwenyewe.
Ulijua lini?
Ni wakati gani ulijua kwamba
Alipokuja pale sasa, alipokuja pale kwa resto.
Yeah, kwa restaurant, yes.
Sasa ikakuwa ni kwamba amemrentishia sasa, ni kama tu ni wiki iliyopita tu, lakini sasa hiyo, lakini sasa it is now hanging now. It is hanging. Hiyo bibi, hiyo msichana sasa anataka kunipigia simu chini niende pale amekodishiwa just last week sasa. Yeye mama naye sasa saa hii ako na ball ya miezi mingapi?
Hey.
Ananipa hivi mwenyewe sasa.
Jamani, umemtia mimba your stepdaughter na umemtia mimba mke wako.
Huku kuna kifaranga nakwambia.
Mama ako na mimba ya ujauzito wako wa miezi mingapi?
Miezi 2 papa.
Miezi 2. Na binti ako na ujauzito wa miezi mingapi?
Na miezi 5.
Binti ashajua kwamba wewe ni pia uko kwenye mahusiano na mamake.
She just came the other day, lakini sasa hofu yangu ni kwamba atakuja kurealize sababu hata wakati mwingine ananialika niende kwake.
Ndio
Mimi sitaki sasa, yani hajui sababu pale nyumbani sasa mama hakumpeleka kwa ile the main house.
Lakini katika hiyo hoteli si binti amekuja amekukuta kwa hoteli.
Kamwambia hapa nilikuwa natafutia kazi.
Kwa hivyo alipokuja
Kumbe sasa akaniambia kumbe alishtuka, mimi mwenyewe nikashtuka.
Alipokuja kwenye hoteli ulimwambia tu kwamba uko kazini.
Lakini hakujua kama kuna uhusiano kati yangu na ile mama.
Tunavyozungumza sasa hivi mama ako na ujauzito, binti ako na ujauzito na hakuna yeyote kati yao anajua kwamba wewe ndio muhusika wa mimba zote mbili.
Kama ni mhusika mkuu sasa.
Ndani ya Sizikwi Nayo ungependa tukusaidie vipi leo ndugu yangu? Maana wewe ni mshambulizi hatari sana.
Na ukishambulia unafunga mabao.
Ni Messi, Mbappe ama Ronaldo.
Kwa hivyo kwanza nikuulize kabla hujatuambia unataka tushauri vipi. So you were not using protection. You were not using protection when you were sleeping with your wife and this girl you met in the village who turned out to be your stepdaughter.
Hakika.
Ulikuwa hulali ukitumia kinga?
Sawa, tuseme ni kweli kama ujauzito utatokeza basi hiyo ni kama kwamba, lakini huyu mama tulikuwa tushafanya mengine kwa mama.
Ah ah. Nauliza tu, kwa hivyo kinga haikutumika hapa.
Haikutumika, lakini kwa mama tulikuwa tushapitia yale mengine ya nini ya VCT.
Oh, mlikuwa mmepimana na mama, ni mtoto ambaye mnaenda kupimwa, sio? Sasa
Eh.
mama amekutambulisha kwa mwanawe?
Kwa bado.
Amekwambia kwamba bintiye yuko na ujauzito.
Eh, yeye mwenyewe ndiye alinijuza.
Lakini Lakini
Sababu mtoto amekuja mjini. Mhusika ni nani?
Lakini mtoto hajamwambia mamake kwamba aliyehusika kumpa ujauzito ni nani?
Hajamwambia bado.
Ndani ya Sizikwi Nayo ungependa tukusaidie vipi ndugu yangu, kwa sababu haya yako ni makubwa sana.
Sasa nyinyi ndio mtanishauri sababu sasa yule kifaranga sasa yule sasa inaonekana kwamba anaweza leta utata sama sama. Yeye anasema ni gross violation of anaweza kuona kama ni gross violation of conjugal rights. Sababu sasa mimi sina uhusiano yake na yeye na bado yuko hivyo hivyo. Sasa nishauriane nyinyi wenyewe.
Kati ya binti na mamake unampenda nani? Kati ya watu wawili nani ambaye unampenda wewe?
Like, kikatiba ama kikupenda?
Kwa mapenzi ile tu ya kupenda mtu. Unajua sisi wanaume huwa tunajua ukiwa kwenye mahusiano na wanawake wawili ama zaidi ya mwanamke mmoja, kuna mmoja ambaye huwa unampenda kuliko mwingine. Wewe kati ya hawa wawili unampenda nani? Binti ama mama?
Hiyo mama.
Unampenda yule mama?
Eh.
Endelea kutegea Sizikwi Nayo, bila shaka utapata ushauri na maamuzi mwisho wa siku utafanya mwenyewe. Sawa sawa ndugu yangu.
Okay, asante, nashukuru.
Asante kwa kuzungumza nasi. Hii kweli huwezi ukazikwa naye.